Kila mwanaume aliye Mkatoliki anaalikwa kuishi hiyo. Hatutilii shaka juu ya Ukristo wetu kwa sababu tayari ukishaitwa mwanaume Mkatoliki umebatizwa. Lakini tutatilia shaka hayo maisha yetu tunavyoishi. Je, tunaishi katika ushuhuda wa imani? Tunaishi kama watu waliopokea imani, wanaoishi hiyo imani? Imani yetu tunaishi vipi? Yosefu awe kielelezo kwetu kwa kumcha Mungu na kuishi imani. Lakini pia Mtakatifu Yosefu alipenda kujitoa kwa Mungu. Alijitoa sana hata katika nyakati ngumu za mahangaiko na shida mbalimbali. Yosefu hakuikimbia familia. Yosefu alibaki na familia, alihangaika na familia, alifurahi na familia pale ambapo walitakiwa kufurahi. Hii yote inaonyesha kuwa kupenda kujitoa kwa Mungu. Na sisi, kila mtu ambaye anaitwa mwanaume au mume aliye mwema ambaye ni Mkatoliki, lazima ajitoe sana kwa kanisa, ajitoe sana kwa jamii, ajitoe sana kwa familia yake.